Ndio kauli mbiu yetu.
Wa Kitanzania Yasin Rajab maarufu kama Yasin Mchina amesema licha ya kujifunza barabara mchezo wa wushu na kuwa mwalimu wa mchezo huo huko nchini Dubai, yuko ana mpango wa kuweza kufungua chuo cha mchezo wa wushu hapa nyumbani Tanzania.
Kwa sasa akiwa Dubai, huku michezo ikiwa imesimama kwa sababu ya janga la korona, bado anaendelea kujifua kwa mazoezi ya kutosha ili kuendelea kuwa bora. Akizungumza nami kwa njia ya mtandao akiwa huko Dubai, Yasini amesema kuwa bado ana malengo makubwa ya kurejea Tanzania na kuendeleza mchezo huo.
Na ningependelea nitakaporudi nchini Tanzania nifungue shule kubwa ya Kung Fu ili kuwafua sasa vijana wa Tanzania, kwa sababu nadhani 2021 au 22 tutakuwa na Olympic itakayofanyika huko duniani. Kwa hiyo
Timu ya mchezo ya Rollball wamesema wanahitaji nguvu kubwa zaidi kutokana na hatua kubwa waliopiga katika mchezo huo, na wanasema pia wako tayari kama tarehe mpya itatajwa ya mashindano ambayo yatafanyika Nairobi, ambayo yalibadilishwa muda kutokana na virusi vya korona.
Pamoja na walimu wetu, yuko Mr. Tamba, yuko Mr. Kiunzi, wao wametupa baadhi ya elimu, sababu wenyewe wako chuo pale kitambo, wametupa elimu na ile elimu sisi tukaitoa tukapeleka kwa vijana wenzetu. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa mchezo unachezwa katika viwanja. Sasa hivi mchezo wote uko viwanjani. Huko mtaani kidogo mambo yale ya uhuni inayotoka ni uhuni nini umepungua. Sasa hivi mchezo upo kiwanja. Hiyo ndio elimu ambayo nimeweza kuipata.